Zungumzia habari ya mfumuko wa bei. Juzi hapa tulipata maoni mengi sana kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Tulimsikia Mheshimiwa Shabibi akisema, tukamsikia Profesa Kitila Mkumbo akisema, tukamsikia Tabasamu akisema. Nini nataka kusema hapa mwenyekiti? Ili tuwe na uelewa wa pamoja, tuiombe wizara pamoja na taasisi zake ikiwepo EWURA waje hapa bungeni watupe semina ya pamoja, tenda zinatolewaje. Tukiwa na uelewa wa pamoja sisi wabunge, ni rahisi sana kuishauri serikali vizuri kuliko kila mbunge akiwa na uelewa wake. Huyu anasema tenda zinatolewa Kimangumbashi, huyu anasema watu wanne ndio wanaopanga. Haya mambo yanaumiza sana watu. Nataka niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tusisahau kwamba ni nchi maskini, na wabunge hata nikiwemo nayozungumza natokana na familia maskini. Kuna watu leo wanashindwa kula, wanakula mlo mmoja. Hali ni mbaya sana mtaani, hatuwezi kufanya kama hatuoni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali, wakati wa njaa kubwa ikitokea hapa, tunaona serikali inafungua maghala ya serikali, inashusha bei ili kupunguza makali. Vipi serikali haifungui maghala ya mafuta ya serikali? Serikali na kama haina, kwa nini? Kwa nini tusianze mchakato wa kutengeneza maghala, tuwe na mafuta ya serikali? Ikitokea bei kubwa kama hii, serikali inafungua maghala yake, inashusha bei, ina regulate, mambo yanakaa sawa.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Tabasamu.
Nataka nimweleze mchangiaji kwamba serikali inayo maghala Tipa Orex ana 49 na serikali ina 51 na ina maghala mengine tena BP kule BP ambako sasa hivi ni Puma, tuna milioni zaidi ya milioni 80 ya kuhifadhi mafuta. Endelea mchangiaji.
Mimi naipokea taarifa yako Tabasamu, niiombe serikali ifungue maghala kama yapo.
Nimepokea taarifa mheshimiwa. Haya, endelea.
Ndugu zangu, mnakumbuka waheshimiwa wabunge wote, wakati wa shida ya chakula hapa serikali hufungua maghala yake na kushusha bei ya mahindi. Ikishusha bei ya mahindi, tunaona wafanyabiashara nao wanashusha. Kama serikali ina maghala na ina mafuta, iyafungue sasa ili yashushe bei ya mafuta. Haiwezekani tu tunazungumza tu kwamba tena yatapanda tena.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niombe Mwenyekiti, hebu nisaidie muda wangu huo.
Taarifa mwenyekiti.
Unazungumza na kiti, endelea kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Shangazi.
Naam.
Ah, umesimama hapo. Mheshimiwa Shangazi, taarifa.
Kwanza, pamoja na mchango mzuri wa mzungumzaji, lakini nitaka tu nitoe taarifa kwamba serikali ina zile facility, lakini stock iliyoko kwenye maghala yale sio ya serikali.
Mheshimiwa Lusinde, unapokea taarifa?
kama taarifa ya Mheshimiwa Shangazi ni ya kweli, basi tuna mtihani mkubwa sana. Tuna mtihani mkubwa kwa sababu jambo kubwa kama hili, ndugu zangu, hivi hata kweli ndio imetokea shida purukushani, hayo mafuta tunayatoa wapi?
Endelea Mheshimiwa Lusinde.